Borstal iliyo ndani ya jela ya Shikusa, eneo bunge la Shinyalu, zimetatizika baada ya mapaa ya madarasa mawili, maabara na afisi kuharibiwa na upepo mkali ulioandamana na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo usiku wa kuamkia leo. Takribani wanafunzi 100 wameachwa bila madarasa ya kusomea huku walimu wakilazimika kuendeleza shughuli zao chini ya miti. Msimamizi wa taasisi hiyo ya Shikusa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya bodi ya shule wameelezea kuwa tukio hilo limesababisha hasara kubwa na limeathiri vibaya mfumo mzima wa mafunzo katika taasisi hiyo inayolea vijana walioko kwenye njia ya marekebisho. Viongozi hao aidha wameelezea wanatafuta njia ya kurekebisha hili.
Jana kumekuwa na uharibifu mkubwa na tunashukuru sababu hakukuwa, ilikuwa ni holiday na hatukuwa na wanafunzi darasani. Sababu ingepata wanafunzi darasani ama watu kwa ofisi, labda ingeleta madhara mengine. Si mbali tunataka kutafuta kama tutapata makeshift, labda tupate tent tuweze kusoma, lakini kwa wakati huu darasa ambazo zimeweza kuharibika nafikiri itakuwa ni changamoto, sababu bado tumekuwa na changamoto ya madarasa. Kuna madarasa ambazo zingine tumeweza kuunganisha, labda grade 9, 8 na 9, kuna zile ambazo zimeunganishwa sababu tuko na uhaba wa madarasa. Siku bado tuna uhaba, bado itazidi sababu ya hiyo, lakini tutajaribu tu tuone.
Majengo haya mnayaona hapa, mengi yao yalikuwa constructed in 1952. Kwa hivyo yameishi miaka 70 kwenda juu, na ninafikiria kwamba hali ya anga pia na weather vile inaendelea imeathiri kiasi. So kwa sasa tuna wanafunzi ambao wako shuleni wanaotakiwa wawe wanajiandaa kwa mitihani zao za KCSE kama 80, na ni vizuri wawe na mahali pa kusomea. Darasa lao na mahabara yao ndio iliharibiwa. Kwa hivyo nataka kutoa wito kwa wafadhili wetu na wahisani wote wanaonisikiza na serikali ikiwemo, kwamba tunataka mipango ya dharura ili watoto hao waweze kuendelea kujiandaa kwa sababu ya masomo yao.
Sekta ya utunzaji.